Gavana wa jimbo la Mandera Mohamed Adan Khalif anamtaka Rais William Ruto kuliagiza jeshi la nchi hiyo kuwafurusha wapiganaji wa Jubaland Forces kutoka nchi jirani ya Somalia walioingia mjini Mandera. Gavana huyo anasema wapiganaji hao wamekuwa kitisho cha usalama katika jimbo hilo lililoko kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Michael Kwena ana taarifa kamili.
Tangu vita viliporipotiwa katika nchi jirani ya Somalia, haswa eneo la Bulahawa, idadi ya wakimbizi imekuwa ikiendelea kuongezeka katika jimbo la Mandera. Kulingana na gavana wa jimbo hilo Mohamed Adan Khalif, vikosi vya Jubaland Forces vinavyopambana na jeshi ya serikali ya Somalia vimeliteka jimbo hilo na kusababisha kufungwa kwa shule ya msingi ya BP1. Gavana Khalif amemtaka Rais William Ruto kuagiza jeshi la taifa kuwafurusha wapiganaji hao nje ya nchi, huku akiituhumu nchi jirani ya Ethiopia kuwaunga mkono wapiganaji walioingia Mandera.
Our Ethiopian neighbor, please,
Majirani wetu wa Ethiopia, tunawaomba muache kuingilia masuala ya ndani ya Mandera na Kenya. Kama mnataka kuunga mkono Somalia, mnaweza kufanya hivyo kupitia miji mingine ya mipaka yenu na Somalia.
as Ethiopia, don't use Mandera town as a support base.
Wakazi katika kaunti ya Mandera wanasema wanaishi kwa hofu kubwa kutokana na kuwepo kwa vikosi vya wanajeshi wa kigeni katika jimbo hilo lililoko katika mpaka wa Kenya na Somalia.
Sasa tunaomba serikali watusaidie, atoe hawa, na tunaomba MB, area MB atusaidie, aongee na serikali kuu ili tupate msaada ya kuhamisha hawa na tuishi vile ulikuwa tunaishi zamani. Leo tuko maisha yetu iko hatarini. Jeshi ya Somalia ambayo walikuwa wanapigania ya Jubaland ambayo walipigania Bulahawa walivuka upande baada ya kushindwa, wanaletwa hapa katikati ya Bibiwan na shamba Bula na shamba sehemu kidogo, hakuna mtu anaweza enda choo, hakuna mtu anaweza enda shamba, tuko hatarini.
Kilio chao kinajiri wakati aliyekuwa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua akidai kuwa vikosi vya Jubaland Forces vimewaua watu watano katika jimbo la Mandera.
And it cannot be that foreign forces are in our land.
Haiwezekani kwamba kuna vikosi vya kigeni katika taifa letu na serikali imekimya. Tunamuuliza kamanda wa vikosi vyote vya wanajeshi ambaye ni rais kuagiza operesheni ya kuviondoa vikosi hivyo kutoka taifa letu.
Shout foreign troops out of our land.
Siku 4 zilizopita, gari la serikali ya kaunti ya Mandera lilitekwa nyara na watu wasiojulikana, japo dereva akanusurika. Michael Kwena, DW, Kapenguria.